Okay, jamani, waandishi wa habari pamoja na mkuu wetu wa mkoa Meja Jenerali pamoja na kamati ya siasa ya mkoa na usalama pia. Kwa jina naitwa Manase Mbaga, ni branch manager wa CRDB Bukoba. Mimi nina furaha, sitaongea sana kwa sababu muda wetu ni mdogo. Nataka nimkabidhi mkuu wangu wa kanda Misingi Sita ndo atakayeongea na kutake protocol nzima ya kukabidhiano ya pikipiki kwa siku ya leo. Meneja wangu wa kanda, naomba nikukaribishe.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa mkoa wa Kagera, mama yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, tunakuona mama yetu, karibu sana. Mheshimiwa RPC, namuona mwenezi, viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kagera mliopo hapa, viongozi na wafanyakazi wa benki ya CRDB, wageni waalikwa mliopo hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi. Ndugu mkuu wa mkoa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkuu wa mkoa wa Kagera kwa kutupa heshima ya kuendeleza na kudumisha mahusiano kwa lengo la kuboresha maisha ya wananchi wa mkoa wa Kagera na nchi yetu kwa ujumla. Ndugu mkuu wa mkoa, tumekusanyika hapa kushuhudia makabidhiano ya vifaa hivi vya usafiri kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya ulinzi na usalama wa wananchi wa mkoa wetu wa Kagera. CRDB Benki kwa kauli ya ulipo tupo, mkurugenzi wa CRDB amekubali ombi lako na kutoa hizi pikipiki kukamilisha malengo ya mkoa. Nakumbuka mkuu wa mkoa ulipofika, nafikiri ilikuwa ni siku ya kwanza au ya pili, ukawa umeona hali halisi ya ulinzi katika mkoa wako, ukasema no, unahitaji kutoa angalau kushirikiana na wadau ambao CRDB mmoja kati ya wadau, ili kuweza kusaidia kutoa hizi pikipiki kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa askari wetu. Na CRDB Benki kama moja kati ya wadau mbalimbali katika mkoa wa Kagera, tumeona tuanze na hizi pikipiki ambazo ziko mbele yako hapa, ikiwa na lengo kabisa kwamba itaweza kusaidia RPC pamoja na timu yake katika upande wa ulinzi. Baada ya kusema hayo, mkuu wa mkoa, naomba tu nikukabidhi basi na nikukaribishe kama unaweza ukazungumza kidogo, lakini baada ya hapo tutamalizia basi kukabidhi hizi pikipiki ambazo ziko mbele yako. Karibu sana mkuu wa mkoa.
Ndugu zangu wa CRDB, muda wote mimi natabasamu kwa sababu mmenigusa. Niwaambie kwamba ndugu zangu wa CRDB, jeshi la polisi linazalisha uchumi by indirect. Uchumi unazalishwa by indirect na jeshi la polisi kwa sababu kuwepo na amani, watu wanatembea kama mnavyoona hapa hivi, ni jeshi la polisi, kuna amani, kwa uchumi unaendelea kuzalishwa na jeshi letu la polisi. Kwa hiyo nimeguswa sana na jeshi letu la polisi katika utendaji wake, kwa sababu lazima nitambue kwamba jeshi la polisi lina umuhimu wake, pamoja na CRDB kutoa huduma hapa katika mkoa huu mjini hapa Bukoba, lakini pia mna matawi yenu ndani ya wilaya zetu. Sasa basi mtambue kwamba yale matawi yakiwa na amani, watu wanafika pale benki, jeshi la polisi. Kwa hiyo nimeona kwamba lazima jeshi la polisi lipate vyombo hivi vya usafiri, na sio kwamba vyombo hivi vya usafiri ni leo, nimeshaletewa pikipiki 7, nimeshazigawa tayari. Leo mmetupatia pikipiki 3 na tutawapatia, lakini leo tutawapatia pikipiki 2 RPC, kwa sababu niseme hivi, kwa sababu tutatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana umeona nina mkuu nani mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, na yeye lazima apate pikipiki moja. Ilikuwa imekusudiwa hapo, lakini nimeona apate pikipiki moja kwa sababu ya kupita sehemu mbalimbali ili warahisishe utendaji kazi wa Chama cha Mapinduzi ambapo anasimamia ilani. Sisi kama viongozi wa serikali tuko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana nimekuja naye. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na wote tukusanyika hapa hivi, vyombo hivi vitasaidia sana jeshi letu la polisi kufika baadhi ya maeneo ambayo hayafikiki na gari, kufika kwa wepesi zaidi wanapokuwa wamepata taarifa ya matukio mbalimbali, ambapo kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao hawatakii mema, wanavunja sheria ya nchi yetu. Kwa Kwa hiyo ndugu zangu, ningeomba msiishie hapa kutoa misaada. Msiishie kutoa misaada. Naomba tena kuna misaada mingi mtanipatia, mtatupatia uongozi wa mkoa. Hata chama napofika mtoe, sababu chama ndicho chenyewe kile kimekimbia. Hapa. Kwa hiyo nitaomba sana muendelee na zoezi hata kupatia pikipiki nyingine na misaada mingine. Na pia mwaka kesho tunajiandaa kwa ajili ya kuzima mwenge. Tumepewa heshima kubwa sana. Kwa hiyo nitaomba pia napo tutatuma ombi rasmi baada ya kuwa mimi na wenzangu tumekaa kuangalia mahitaji ya mkoa. Tunaanza mapema kujiandaa kwa ajili ya uzimaji wa mwenge. Isiwe ni dharura, tumeshapata taarifa. Nataka tufanye vizuri zaidi ya wenzetu ambao walizima mwenge. Kwa mimi nikushukuru sana, nirudishie kwa kiongozi wetu upande wa CRDB wa juu kabisa, mtendaji mkuu wa CRDB, mwambie nimefurahi sana, nimefurahi sana sisi watu wa Kagera, kwa mimi ni mwakilishi wao, pia ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Namkabidhi pikipiki mbili na mnaziona hapa na funguo ni hizi hapa. Haya, kazi kwako kujenga uchumi wa mkoa wetu na Naomba sasa nimkabidhi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili aweze kufika maeneo yote. Mama, funguo ni hapo. Na bado tutaendelea kutafuta pikipiki zingine ili shughuli ya chama iendelee. Pia kama ninavyopitia barabara ya kukagua, watu watapitia. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana CRDB zetu kwa kazi nzuri mlioifanya. Kwa kweli mmenipa furaha ndani ya mkoa. Kwa kweli mmenipa kutekeleza majukumu ya Chama cha Mapinduzi au ilani au maelekezo yale yote yaliyotolewa na viongozi wangu. Nashukuru sana.